Kwa kuwa nawapenda enyi mashabiki wangu, leo hii nimeamua nitoe elimu ya bure kuhusiana na suala zima la afya. Bila ya shaka najua mtaipenda elimu ya namna hii hapa, na kama itawapendeza niandikieni kwenye comment section elimu ambazo mngependa nifunze hapa. Karibu. Katika maisha ya binadamu yeyote aliye hai hapa duniani, kuna mambo ambayo katukatu hawezi kuyapita kisogo. Yapo mambo mengi sana, ila leo tutagusia moja ya mambo haya: mazoezi. Mazoezi ni hali ya kushirikisha mwili katika hali ya kunyosha viungo kwa manufaa ya kiafya. Nayo mazoezi yamegawanyika katika vipengee mbalimbali. Ila leo tutagusia kipengee kinachobeba faida mbili kwa wakati mmoja. Tafsiri yake ni kwamba faida ya kwanza ni faida ya kiafya, nayo faida ya pili ni ile faida ya muonekano mzuri, yani bodybuilder kwa lugha ya King'eng'e. Kwanza, kipindi unaanza mazoezi, lazima uwe na shabaha au malengo, kwani bila ya hivyo mwisho wa siku utabaki kuuchosha mwili wako bure tu, na wala matokeo yake yatakuwa 0 bin 0. Sasa ewe mfuatiliaji wetu, popote ulipo, hatua ya kwanza kufanya ni kujua lengo lako unalopania kufanya mazoezi. Malengo ya ufanyaji wa mazoezi yapo mara mbili. Wapo watu wanaolenga kupunguza uzani walionao na wasalie na uzani salama kwa afya zao. Sasa kundi hili haliwezi likajiongoza katika mchakato mzima wa mazoezi. Kwa nini niseme hivyo? Kundi hili la watu wenye uzito uliopitiliza, mazoezi yao kidogo yanatofautiana na makundi mengine yote. Kundi hili lina uwezo wa kupoteza hamu ya mwendelezo wa mazoezi kwa haraka, na hii ni kutokana na kutoona matokeo ya juhudi zao kwa haraka. Hivyo basi, hali hii inamhitaji mlengwa kuwa na mshauri wa namna ya kufanya mazoezi ili kupata matokeo ya kupendeza. Kwanza, mshauri wake lazima awe na uelewa wa mambo mawili hapa. Kwanza, awe anajua vyakula vinavyohitajika na mteja wake. Pili, awe na uwezo wa kumfanyisha mazoezi yanayohitajika kwa mteja wake. Na kama mshauri atakuwa ashakuwa na vigezo hivyo viwili, basi huenda mchakato ukaanza rasmi. Kinachofuata ni aina za mazoezi kwa mlengwa. Lazima mlengwa awe na uwezo ama mapenzi ya kufanya aina inayohitajika kushiriki. Hapa najua itakuwa ngumu kwa baadhi ya watu, ila kama umempata mshauri mzuri wa masuala ya mazoezi, ni vigumu sana kukata tamaa. Na hapo ndipo tunatia kikomo siku ya leo, ila ipo sehemu ya pili ya video hii, na iwapo ungetaka sehemu hiyo ikufikie kiurahisi, yaani fanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe, ulike, kisha ushare, ili pindi tutakapopakua elimu ya aina hii uwe wa kwanza kuelimika. Kwa heri.